Haya sasa, ndugu zangu, wateja wangu na wapenzi wote wa Kamondo Furniture, leo ni siku nyingine ambapo tunaleta kabati la milango miwili, ni la bosi wetu Siraji kutokea maeneo ya Mwenge kama sikosei, na amejipatia tayari mzigo wake kama unavyoona umekamilika, soon aenda kupata mzigo wake. Hili ni kabati la milango miwili la nguo. Kuna drawer tatu chini za kuwekea vizagazaga vyako. Hapo kwenye kioo hapo kwa ndani yake kuna henga ambayo unaweza ukaning'inizia nguo zako na vitu vingine, lakini kushoto kwetu tukawa tuna face kabati ni sehemu ya kukunja nguo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ndugu zangu wateja wote ambao mmechagua Kamondo Furniture, nyie mfadhaike kabisa. Kila siku ni siku ambayo nyie mna celebrate. Lakini pia kwa video nyingi ndefu na mbalimbali nzuri za vitanda, makabati, showcase, vitu vingine vingi, usiache kuingia kwenye YouTube channel yetu ya Kamondo Furniture, utabahatika kupata vitu vyote hivyo. Lakini pia baada ya kuangalia vitu hivyo na kuomba chonde chonde, usiache kusubscribe, au sio bwana? Bonyeza alama ya kengele pale chini pale kwenye video, bonyeza kwa chini pale kuna alama ya kengele, ibonyeza, utakuwa umesubscribe tayari na utakuwa unakuwa wa kwanza kuona updates zetu za vitu vingi. Lakini pia nitakuwa mchoyo nisipomshukuru ndugu yangu Kelvin kwa kuamua kuungana na familia ya Kamondo Furniture, na leo anachukua mzigo wake kirahisi, on time, kazi nzuri inapendeza na shine, au sio bwana? Kama unavyoona rangi nyeupe nyeupe kweli, kuna vishikio vya kufungulia. Nafikiri ni hayo tu, mimi niko na hayo kwa leo. Kikubwa tu ninashukuru kwa kuendelea kuwa na mimi everyday, hatua kwa hatua, na mimi nahakikisha kwamba siwaangushi kwa sababu nyinyi mmeamua kunichagua mimi Kamondo Furniture pamoja na timu nzima ya Kamondo Furniture, mmeamua kutuchagua kuwa chaguo lenu la kwanza linapokuja swala zima la furniture. Asanteni sana.